Naam, karibu tena mtazamaji. Zaidi ya watu 100 wenye ulemavu katika Migori wamepokea usaidizi wa kuimarisha biashara zao na kuboresha maisha yao kupitia usaidizi kutoka kwa shirika la Light for the World. Mpango huu unalenga kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu katika kaunti ya Migori wanajumuishwa katika mipango ya maendeleo ya kaunti na wana fursa sawa za kupata uwezo wa kiuchumi na ukuaji wa kijamii. Walemavu hao walishukuru kwa msaada huo huku wakisisitiza kwamba kuna umuhimu wa kuwahusisha katika maendeleo. Mashirika yanayofanya kazi na ulemavu ikiwa ni pamoja na Light for the World yalibainisha kwamba ushirikishaji na uwezeshaji wa watu wenye ulemavu unaendelea kuimarika nchini.
Disability, the accessibility challenges. You find that most of these our social amenities are not disability friendly. Like we have some other offices which are not having ramps, even some other hospitals and churches. Another challenge is acceptance. Acceptance here comes within our communities. You find that ability, when we are not accepted in your local area, it becomes a difficult time for you to even exercise your abilities outside.
We had done the awareness, we got into the onboarding, that is enlisting those people that we can start with to see whether our idea of inclusion could work or not. After that, we took the participants through several steps. We call them the disability journey, where we give them some capacity building in terms of business skills, in terms of advocacy, in terms of networking. These are done periodically.
The rights of persons with disabilities have been made known to persons with disabilities within the Migori County. Initially, as you know it, that persons with disabilities are being discriminated against, as well as looked down upon, because that one I would say today is something that has been happening in the entire world. This one was happening because the persons with disabilities were not empowered, and therefore they were not understanding their rights.